Uzaa. You help them.
So mtu mimi hawezi kuja kuniambia on how I am supposed to live my life. And on the same token, I'm saying this, and I will say this for the last time. Diana Rose, I do not fear you. I will never fear you. Do whatever you have to do, but wacha nikwambie hivi, ukichimba hiyo shimo, chunga usichimbe shimo yenye ndefu zaidi, kwa sababu wewe mwenyewe ndio utaingia kwa hiyo shimo.
Alafu Samili waambie hivi, unajua kitu hawa watu hawaelewi ni kimoja. You are our brother, you are our Kisii brother. Hakuna siku hata siku moja tutaweza kupiga makelele za matakataka hapa that we are supporting other people to fight our own brother kumanyoko.
Mimi wacha nikwambie, I've made the right decisions in my life. I have a woman who I truly trust, na yeye ananitrust 100%. I have a woman that I don't have to sleep at night opening my eyes thinking atakuwa wapi ama anafanya nini.
Karina, listen, Karina, listen.
Mwanamke
Even if he's out of cash bail, he's out of he used the cash bail kujitoa ndani. So ana uhuru wa kuongea kumanyoko yako, ana uhuru ya kuongea kujiongelea hapa nje.
mimi nitaongea na kama wanasikia kuongea wangu ni shida, wakuje bado wanishike, ni sawa. Kama kuongea wangu imekuwa ni shida kwao, wakuje bado wanishike. Mimi nitaongea na I will talk as much as I can talk until I'm told that I'm not supposed to talk. Mimi I will still speak. Babe, hold on a minute. I'm coming to you. I will still talk. Let me say this. Maybe I will still talk, and I will talk because I know I've no wronged anybody. In fact, the people who are trying to purport that I wronged them, they wronged me. So, with that said, all I know is this, man. We will all make mistakes.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
And say that I've supported them. The people who are purporting to be supporting women right now, let them come and show us how many women have they supported. Watu wenye wanapurport to say that they have supported them. When I met those women, walikuwa chini, walikuwa kwa sakafu, they were dying. If I never intervened, hata sasa wangekuwa hapo wanakuwa na wengine wao walikuwa wanatoa damu kwa mdomo, wengine wanatoa damu kwa mikundu, wengine wanatoa damu sehemu zenye hatuwezi ongea huku.
Kuma zao zilikuwa zinamwaga uzaa. You help them.
So mtu mimi hawezi kuja kuniambia on how I am supposed to live my life. And on the same token, I'm saying this, and I will say this for the last time. Diana Rose, I do not fear you. I will never fear you. Do whatever you have to do, but wacha nikwambie hivi, ukichimba hiyo shimo, chunga usichimbe shimo yenye ndefu zaidi, kwa sababu wewe mwenyewe ndio utaingia kwa hiyo shimo.
Alafu Samili waambie hivi, unajua kitu hawa watu hawaelewi ni kimoja. You are our brother, you are our Kisii brother. Hakuna siku hata siku moja tutaweza kupiga makelele za matakataka hapa that we are supporting other people to fight our own brother kumanyoko.
Mimi wacha nikwambie, I've made the right decisions in my life. I have a woman who I truly trust, na yeye ananitrust 100%. I have a woman that I don't have to sleep at night opening my eyes thinking atakuwa wapi ama anafanya nini.
Karina, listen, Karina, listen.
Mwanamke
Even if he's out of cash bail, he's out of he used the cash bail kujitoa ndani. So ana uhuru wa kuongea kumanyoko yako, ana uhuru ya kuongea kujiongelea hapa nje.
mimi nitaongea na kama wanasikia kuongea wangu ni shida, wakuje bado wanishike, ni sawa. Kama kuongea wangu imekuwa ni shida kwao, wakuje bado wanishike. Mimi nitaongea na I will talk as much as I can talk until I'm told that I'm not supposed to talk. Mimi I will still speak. Babe, hold on a minute. I'm coming to you. I will still talk. Let me say this. Maybe I will still talk, and I will talk because I know I've no wronged anybody. In fact, the people who are trying to purport that I wronged them, they wronged me. So, with that said, all I know is this, man. We will all make mistakes. If they made mistakes, or I made mistakes.
It is what it is. We need to move past that and continue living our lives. If we are going to get stuck on that and focus on that and think that Diana Rose is going to come here and bring another perspective about things, Diana Rose has never helped any female in this country, in Kenya. Hakuna hata mtu mmoja akuja hapa aseme mwenye Diana Rose amesaidia. Hebu tuone. Hakuna mtu mmoja. Ulizia mtu mmoja mwenye Diana Rose amesaidia kwa hii platform. Ulizia Born to Win, ulizia tuone mtu mmoja mwenye Diana Rose amesaidia.
Hakuna, ni matakataka yao. The only person nimeona kwa macho akisaidia is Captain Samir. Na umesaidia watu wengi sana. Na hawa matakataka ndio wana.
Bye mambo.
Hebu Songo ongea. You are the only normal person unaweza ongea. Ongea.
Samir mambo.
Hao wengine mnatuma request sijui mnaenda wapi matakataka.
Oh, Songo mambo.
Ah, mimi sijui mambo zingine au kutoa pesa wala kufanya nini. Mimi Boni sitaenda kona kona kusema ukweli. Unajua ni wazazi wetu wa mama ndio walituzaa. Kila mtu accept makosa yake, si ndio? Tuseme ule ukweli. Huyu mwanaume alifanya vibaya kwa mwanamke.
Nilifanya nini Sonko?
Si ilisemekana ulianika ni uchi wa
Wewe uliona na macho yangu nikianika?
Hakuona.
Kama unasikia?
Ah, mimi nilisikia
Okay, ukisikia mambo ya kusikia sisi hatutaki huko. Kama uliona ama uliniona mimi na akaunti yangu hii yenye naongea nayo, ukaniona nikianika, then come here and judge me. But kama ulisikia ama ulipata,
walisema ni akaunti gani ilianika.
uliniona na hii account it was on suspension, imerudi leo. Sasa
Nauliza
Akaunti ya Captain Samir haijaiandika kitu.
unasema what are you even saying? You don't even know, ulisikia tu.
ngoja ambazo kidogo mimi sitaki kugombana na kuuliza.
Wacha nikwambie, ukisikia mambo, wacha nikwambie, ukisikia mambo, chukua jukumu lako ufanye uchunguzi, ujue ni nani.
Ngoja ngoja ni Boni mwambie anyamaze niongee.
Aha, ongea Songo. Pole pole kwa utaratibu wangu.
Ya kusikia, unajua hapa ni internet. Unaona? Hata ukisema huku anika hao watu wako mi TikTok si wenda wazimu. Unaona? Kama ulianika na akaunti ingine, hiyo inaitwa pseudo ama waiganjo, sababu hiyo kitu si mwanamke mwenyewe amesema wewe ndio ulikuwa naye.
Oh, ni mimi ndiye pekee yake amekuwa kinyonga na yeye. Aliwaambia hivyo.
Sasa amesema ni wewe jamani.
Aliconfirm ni yeye kwanza, wacha tuanzie hapa. Aliconfirm ni yeye. Alisema yeye huyo ndio yeye alianikwa. Because mimi sijaona hizo clips ni confirm kama ni yeye.
Yeye ndiye alisema eti
Alisema ni yeye. Alikuja akakwambia ni yeye ama umesikia?
alisema kwa live fulani hapo wakiwa wamefungua kachai ka ujinga.
Unamjua, umeimuona, unajua sura yake venye inaonekana, unamjua.
Ai Samir, maswali gani wewe unaniuliza? Tunaongelea vitu naongelea.
Nakuulizia maswali, you are coming here talking nonsense when you don't know the facts.
Mimi huwezi nitukana.
Okay, mimi I'm not, mimi kutukana, I just said you are talking nonsense. Hiyo si kukutukana.
Ninakwambia ukweli, sasa tunatukana ya nini? Matusi natoka wapi?
Nimekutukana aje? I said you are talking nonsense. Talking nonsense is
Nonsense, hiyo ni matusi bana.
what are you talking?
Usifikirianga sijui kizungu.
You don't know anything you are talking about. You are just purporting. You are talking a hypotenuse. What are you talking about? Talk facts.
Bana, sasa nonsense sio si matusi.
If you don't have facts, go find facts, then come and express them. If you don't have facts, don't come here. Sasa kila mtu akuja hapa niseme wewe nilisikia ulikunya kwa gari. Utasikia aje? Eti Songa alikunya kwa gari akaacha mavi ndani ya gari. Niseme nilisikia.
Na ni uongo, by the way, upate ni uongo.
Utasikia aje? Utasikia aje wewe? Utasema ni sawa. Niendelee kuongea eti ulikunya kwa gari ukaacha mavi kwa gari.
Sasa basi ni nini ilikupeleka Amerika na huko
Niliona ukikunya kwa gari. Sikuona ukikunya kwa gari. Hiyo ni ujinga, naongea ujinga. So what you are saying is nonsense because you did not experience that. You don't even know the lady. You can't even come here and ID and confirm that yeye ndiye alikuwa kwa hizo picha.
Hey, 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 hey. Mimi sipigi kukelele. Usinione nimenyamaza hivi.
Mimi wewe wacha
Jamani,
Now,
nikwambie.
usinione.
Mimi siyuko hapa kugombana na wewe. I came here to talk to you, Born to Win.
Basi usinitukane ukafikirianga mimi sijui matusi.
Wacha mimi na Born to Win
Halo.
Captain Samir.
nashuka.
Unaulizwa kitu vizuri wakufikiria kukaa Amerika ni
Sitaki kugombana na wendawazimu. Sijakuja hapa kugombana. Sijakuja hapa kugombana na wendawazimu, Born to Win.
basi wewe ni mwenda wazimu tafadhali.
Thank you my brother. Wacha nikuache na Sonko muendelee na yeye, mupambane na yeye.
Now, endelea, endelea.
Umenishukisha.
Nauliza swali. Hiyo maswali amesema eti ule mwanamke ndiye alisema eti wewe ndiye ulianika kinembe.
Niulize.
Ako na proof kinembe ni yake?
Siwezi, venye nimesema mimi siwezi ongelea mambo hiyo kwa sababu mimi hata sijui. I don't even know what anybody is saying about anything. Like siwezi Siwezi anza kuongea anything about any of those things kwa sababu mimi hata sijui who is saying what, nani ndiye anaongea juu ya nini. Sijui nani alisema nini ilianikwa ama nini ikuanikwa. Me, I don't know anything about that. Mimi I have no idea. In fact, hata sina clue if there is somebody mwenye alianikwa ama hakuanikwa ama alifanya nini. I don't have a clue. So nikianza kuongea hapa nitakuwa tu nakosea. Siwezi ongelelea vitu zenye sijui. All I can say is this, man, we need to love each other and support each other and be positive to the community and do things that are going to benefit the community, because these side shows will not get us anywhere as Kisiis or as people from the Kisii County. We need to focus on things that are going to develop us, tusaidiane, because hizi mambo zingine is just side shows and people are going to take advantage of that. Sahii wakiona penye niliona waliona you were getting influence ukiwa wewe you are the most outspoken person in Kisii, walikushika wakakuweka ndani. Hawakukushika, walikushika kwa sababu they don't like influence. So wakiona mtu mwenye ako na influence, they will want to stop them and quash them so that they can only be the people who have the voice. So mimi kitu yenye naweza kuambia, my brother, stay focused, stay to the cause, stay positive. The side shows, they will always be side shows. Don't get sidetracked with that kind of things. Don't even talk about them. Don't even give them a chance on your platform. Stay positive. We are here to support every human being. But unfortunately or fortunately, mimi watu wenye wana na supporting or people who are in my platform, I can even show you my platform. 99% of the people on my platform are women. I love women. I support women. I empower women. Nimefungulia wanawake biashara. In fact, if there is maybe men that have supported me, Jose Wachapo na George Karanja, maybe na Manu. Other than that, 99.9% of the people that have helped in this platform ni wanawake. I respect women, I love women, and I always support women. So anybody who thinks otherwise other than that, they are very wrong about me. Bro, what I'm talking, but I wish you all the
Bro, hebu huyu aongee kitu moja. Kisi Dona ni mtu muungwana.
No. I won't be here because if I stay up here, man, I'm causing a lot of commotion and people have their own opinion.
No, just a minute. Kisi Dona, hebu salimia ndugu yetu Samir.
Nitaangalia nikiwa chini.
Kisi Dona, salimiana.
Kwani ameshuka? Na ni aje?
Salama.
Sasa huyo jamaa mi naona anaturepresent vizuri sana.
Aha.
Sasa unajua saa hii Wakisii tunajua tunaweza kanyaga more than one. Kazi kazi. Mambo na kinembe kuanika, kwani yeye alimwambia fungua miguu nipige picha niende nianike?
Aha.
Ah, hiyo ni ujinga, hiyo ni upuzi.
Aha.
Mambo na kinembe kuanikwa sasa yeye alijuaje? Alikuja akachukua hiyo picha akashikanisha na yake akaona zinafanana.
Aha.
Kama hakufanya hivyo, aache hiyo story yake eti kinembe yake ikaanikwa.
So mtu asijishuku mwenyewe kwamba hiyo kinembe ni yake.
Eh,
Na hiyo kinembe yake ilitoka wapi hadi ikatoka kwa suruali ikakuja kwa mtandao, kwa simu ya Samiri ya Niko?
hiyo ndio nashinda. Kwanza vinembe zinafanana, hiyo kinembe si yake, maybe ni ya mtu mwingine huko.
Hebu subiri, hebu subiri, subiri, rudia hapo.
Vinembe zinafanana, alijuaje hiyo ni yake? Sura ya vinembe ni moja.
So hakuna kinembe wa eti hii ni ya Mkikuyu, hii ni ya Mkisii.
Vinembe ni medeti, ukimtoa nguo ukiangalia hivi vinembe hapo nje, hiyo shape ziko hivyo zote. Sasa alijuaje hiyo ni yake?
So watu wasijaribu kuongea matakataka hapa eti wanaambia Captain Samili eti aombe msamaha.
Ah, hakuna juu ya kinembe. Ah, hiyo mimi sijui.
Okay, my good people, have a nice time. It was good having you in this conversation. This is Born to Win. The Charity Foundation is me. This is Born to Win. Hii mambo ya utakataka eti eti Captain Samili aombe msamaha, hiyo ni ukumanyoko. Have a nice time. Bye bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.